Sawa bankwe, kunafanya vizuri sana. Leo tapata angalau kuchechemua mate. Na ninavyowapenda kukumie nkweo, basi ni hatari. Na nina siku nyingi sijawala. Mke wangu kanitilia visupu kidogo.
Mume wangu hapa tu nyumbani ngwa.
Tu nyumbani kwa nani mke wangu?
Kwa baba yangu.
Ah, baba yewe mke wangu ni mkwe wangu mie vyo. Na ntu nkwewe moyowe. Huyo kuku baba yewe nekea mie. Sasa nenda ukanitilie visupu kidogo nje nionje shumvi. Nyendeleane tu kula. Meli kishapucha takuja kula nami. Fanya maliza kuosha hivyo vyombo kanitilie kula nile sasa.
Haya, hilo jino lishacha kukuuma?
Ah ah, hiyo si kazi hiyo.
Haya, Hadija, kile chakula bado kimo?
Ehe, kimo.
Haya, tunapata wageni, kwa hivyo wafanyie chakula wale.
Bankwe, lakini mimi sijala vyo.
KIDUNDO! We KIDUNDO! Nakuita weye! Si nakuita weye! Sasa mbona nikimbia wakati tu safari moja?
Umoja huwa kwenye safari tu, kwenye kuja hatujuani.
Kumbe kununa kwa sababu ya chakula?
Kununa sijanuna vyo. Ila roho ya niuma nyemu nkusudia nyemu munidunguwe.
Lakini wewe silikuwa ukiumwa njino.
Kwani ntunke wewe ntu akiumwe hapowi?
Hapo, lakini sasa pashatokezea wageni, baba ukitaka wale wageni hao wanyime?
Akahe nawe. Kwa sababu wankuja bila taarifa. Na baba yao ajua dhahiri kwamba mie nkwewe sijala. Nyie munakusudia munieke na njaa.
Basi mtu hula riziki na ile haikuwa riziki yako utapata riziki nyingine.
We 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 we, usitongwe maneno hayo. Nitakubia mkono mmoja tu nkung'oe meno yote ya mbele. Mpumbavu mkubwa we.
Fonya sana ila na kukukusha nkosa mdomo wamba kirodo.
Wanika kirodo? Wasemaje mpumbavu? Nitakupiga mpumbavu na kusubiri huko nyumbani. Kenge we. Pua mbaya.
Bwana we. Ehe. Chakula tayari.
Ah, mwanamke wewe sijui una akili gani? Hujui kama mumeo kanachoka, kanarudi kwenye mihangaiko. Kana kuja hapa apunzika tu kidogo. Wewe waja hapo wanshi tuombe chakula tayari, chakula tayari. Kwani chakula kiondoka? Muda wote sikipo?
Samahani, nilijua utakuwa na njaa.
Uka.
Basi mimi nimo ndani, ukiwa tayari utaniita.
Uka bibi wewe uka. Ah.
Ehe. Eha. Hebu mpisha hapa usiniletee mifetu hiyo huku vipi? Bado usingizi wako haujesha tu.
Kidogo afadhali.
He?
Hii shwaini we.
Huyu ni paka, ni mtu au ni shetani ajue kula samaki tu akaache chakula.
We bibi wewe mpumbavu, tena mpumbavu wa kufungwa gogoni. Haiwezekani kila siku nisheme chakula kikavu.
Sasa kila siku ataka nilaumumie tu.
Ehe, wala umikati. Hasipokula muweni laumu nani?
Wakulaumiwa leo ni weye. Kwa chakula nakeka hapa na kulala hapa paka afunue wewe usimsikie.
Ah, lakini mkweli mke wangu. Wakati mimi kwenye usingizi navisikia vyombo vya gwengwereshwa. Gwengwere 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 gwengwere. Lakini hisema kwenye usingizi, hisema ndoto. Kumbe kashavile kweli.
Wallahi sikubali upaka, nataka afanyia dawa.
Eda wagani?
Nataka litilia sumu life.
We. Usijefanya hivyo ntunke we. Kuwapaka ni zambi tena zambi kubwa na hukumuye mpaka ufunge miezi mitatu.
Hata kama ni 10 nitafunga, lakini nataka muua.
Mke wangu wewe una vidonda vya tumbo. Usitake jitia bilisi mbaya, we huwezi funga kwa kwa nitemee mashaka.
Bara tu nataka muua. Simu yako inaita hii.
Mie hinda sitake kwa kelele. Ingia hapo chini. Hisamaliza tampigia.
Mbona nasikia harufu ya vumba?
Mvumba.
Kwa kuwa hujanisikia au vipi?
Labda ntunge wewe ulivyotengeza kitoweo we kwenda mwaga maji ya vumba njiani. Au itakuwa kundunguka kwa samaki wa kuliwa mpaka.
Aha. Haya, na lea shibe hasa zidi kunenepa. Siku nitaka kuja ntilia sumu likifa nije nifurahi hasa.
Usizungumze maneno hayo mke wangu, hayo si maneno ya kuzungumza. Maana nyimbo mbaya hasa haimbiwi mtoto.
Wewe tulia hivyo hivyo kama moja, lakini nitamuua.